Kitabu cha Ibrania, Waibrania 9 mstari wake ni wa 27. Waibrania 9 mstari wake ni wa 27. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabele hukumu. Mungu anasema wewe na mimi ambao ni wanadamu tumewekewa pepo mchafu, tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa Mungu anasema mimi na wewe tutahukumiwa, tutahukumiwa. Uko tayari? Uko tayari kusimama mbele za Mungu? Warumi 14, Warumi 14:12. Mungu anasema kwa maana sisi sote tutatoa hesabu yetu wenyewe mbele za Mungu. Uko tayari kutoa hesabu yako? Mungu anakuambia jiandae. Amina. Mungu anakuambia jiandae kukutana na Muumba wako akiwa amekaa katika kiti cha hukumu. Tajiandaa vipi? Kwa kutubu dhambi. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie Yesu Kristo, kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu akahubiri toba. Ondoka kwa dhambi wewe, ondoka kwa uzinzi, ondoka kwa faraka, ondoka kwa kutokuamini, ondoka kwa dhambi ya Adamu. Kwa kumwamini Yesu Kristo hauna sababu wewe, hauna sababu ya kuendelea kuishi maisha machafu, hauna sababu. Ondoka kwa dhambi hizo na mwamini Yesu Kristo. Mwamini Yesu Kristo. Toba na imani, toba na imani. Hauna excuse, hauna kisababu wewe, utachomeka milele usipotubu na kumwamini Yesu Kristo. Mungu anataka toba, hataki unafiki. Kuna dhambi iko kwa moyo na itakuua milele, itakuzamisha kwa ziwa la moto milele. Watakatifu ndani ya Kristo wataishi milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, kiri dhambi zako, zitubu, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Weka imani, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna shortcut ya mbinguni. Lazima ukiri dhambi zako, lazima utubu, lazima uamini damu ya Yesu Kristo.
Siku moja mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu. Mungu anataka toba. Haleluya!